Bushiangala, kaunti ya Kakamega, wanahofia maisha yao baada ya kula nyama iliyo na maradhi ya kimeta. Watatu hao wanadaiwa kumchinja ng'ombe mgonjwa kisha kugawanya nyama hiyo miongoni mwao. Senge Suzi na taarifa hii kwa kina.
Wakazi wa kijiji cha Bushiangala, eneo bunge la Ikolomani katika kaunti ya Kakamega, wamepigwa na butwaa kufuatia kisa ambacho watu watatu walikula nyama inayoshukiwa kuwa na ugonjwa wa kimeta, hivyo basi kuhatarisha maisha yao.
Mimi nilisikia ndugu yetu amegonjeka na alikuwa kwa mazishi kwa huyu mama yetu alikuwa ameaga. Vile alikuwa hapo akasema mkono wake umefura kiasi. Haya, muda kidogo nikasikia tena mkono tena huo ndio umefura zaidi wa zaidi.
Sasa vile tulikuwa tumekucha matanga, ndio nilikuta kama mkono imefura. Huyu akaenda mzoni na huyu hakuwa na chochote, nikamwambia wacha nikupeleke kwa hospitali, ndio nilimleta hapa.
Kulingana na Gilbert Makumba ambaye ni mmoja wa watu walioathiriwa, yeye pamoja na marafiki zake wawili walimchinja ng'ombe mgonjwa na kugawana nyama hiyo na kula na familia zao. Makumba anaelezea kuwa baada ya muda wa siku 7, watatu hao walianza kupata uvimbe na maumivu kwenye miili yao, hasa katika mikono.
Niliitwa na rafiki yangu, ng'ombe ilikuwa inagonjeka mahali, tukaenda tukamalizia, kumalizia tukagawana, watu wengi wakakuja, tukawapea pea. Toka hapo mimi nilichemsha yangu, hao wengine sijui walifanyaje. Kuchemsha nikaweka kwa makaa, nikakausha, alafu nikakula. Kukula wiki moja ndio naanza kugonjeka.
Brian Angadia ambaye ni afisa wa kliniki katika hospitali ya Shibwe alithibitisha kuwa Makumba na waathiriwa wenza wanapata matibabu.
Yesterday we found a case whereby a patient had ingestion of some meat which was reported as being poisonous. We made a diagnosis of cutaneous anthrax. So for the patient, majorly came with a swollen right arm, which was swollen. For the client, we gave him some IV antibiotics, whereby it was gentamicin injection high dose, and also we gave him a levofloxacin tablets, which is supposed to take them for at least 7 days. Currently, the patient has responded well.
Senge Suzi, Look Up TV.
Na mtazamaji.